Darasa la Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
La Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
Jina langu Ramadhan, ziara yangu neema, Waislamu fungeni mpate afya njema.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, tunakutana kwa mara nyingine katika darsa zetu tukizungumzia mambo yanayotaalaki na funga, na hasa tukikabiliana na funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na leo biaunihi azza wa jalla, kwa msaada wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutazungumzia siyamu akthari Shaaban, kukithirisha kufunga ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban. Na hii ni kwa sababu kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, yasumu akthara Shaaban, akikithirisha mno kufunga ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban. Qalat Aisha, amesema Aisha mkewe mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam istakmala siyama shahrin qattu, sijapatapo kumuona mtume sallallahu alayhi wasallam katu amekamilisha kufunga mwezi mzima illa shahru Ramadhan, isipokuwa mwezi wa Ramadhan. Yani Bibi Aisha anatueleza ya kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kufunga mwezi mzima isipokuwa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Akaendelea kusema, wama raaituhu fi shahrin akthara minhu siyaman fi Shaaban, na sijawahi kumuona amekithirisha mno kufunga katika mwezi wowote ule kama alivyokithirisha kufunga mwezi wa Shaaban. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii ameipokea Imamu Bukhari na Muslim. Hivyo basi, kwa mafundisho ya hadithi hii tunatakiwa tukithirishe kufunga ndani ya mwezi wa Shaaban, tukifuata mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia hadithi nyingine ni ile inayotokana na Usama ibn Zaid radhiallahu anhuma. Qal, amesema Usama, qultu, nilimuuliza mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, lam araka tasumu min shahri min ash-shuhuri ma tasumu min Sha'ban, sijapata kukuona ukifunga mwezi wowote ule miongoni mwa miezi kama unavyokithirisha kufunga katika mwezi wa Shaaban. Qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, dhalika shahrun yaghfulu nnasu anhu, ninafanya hivyo kwa sababu huo ni mwezi ambao watu wengi wameghafilika nao. Baina Rajab wa Ramadhan, ni mwezi ulio kati ya Rajab na Ramadhan. Wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, nao ndio mwezi ambao hunyanyuliwa ndani yake a'mal, matendo ya waja kupelekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mlezi wa walimwengu wote. Fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana saim, basi mimi ninapenda zinyanyuliwe amali zangu na ili hali mimi nimefunga. Kwa hiyo ni vyema pia katika mwezi huu wa Shaabani tukithirishe kufunga, kwa sababu ndio mwezi ambao matendo ya waja hunyanyuliwa kupelekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tufanye kama alivyokuwa akifanya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Rawahu Abu Daud wan-Nasa'i Wa sahahahu Ibn Khuzaima. Hadithi hii ni hadithi ambayo ameirawi Abu Daudi na Imamu Nasai na Ibn Khuzaima akaisahihisha. Wa takhsisu saumi yaumi nisfu minhu, na kuhusisha kufunga siku ya nusu ya mwezi wa Shaabani, yani mtu akavizia ikafika ile 15 Shaabani ndio akahusisha kufunga siku hiyo. Dhanna anna lahu fadilatun ala ghairihi, kwa kudhania kwamba siku hiyo ya nisfu Shaabani ina ubora mkubwa kuliko yale masiku mengine. Mimma lam yati bihi dalilun sahihu, ni miongoni mwa yale mambo ambayo haijaja dalili sahihi kuja kuelezea. Kwa hiyo mtu asije akangojea imefika ile 15 Shaabani, yani nisfu Shaabani, ndio akaikusudia kwa saumu, akidhani kwamba ni miongoni mwa mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa utafunga basi ufunge na masiku mengine, lakini usikusudie ile siku moja tu. Kufanya hivyo ni miongoni mwa yale mambo ambayo haikuja dalili yoyote kuelezea usahihi wake. Saumul ashhuril hurumi, kufunga katika miezi mitukufu. Al ashhurul hurum, miezi mitukufu. Dhulqaada ni mwezi wa mfungo pili, wa Dhulhijja na mwezi wa mfungo tatu, wal Muharram na mwezi wa mfungo nne, wa Rajab na mwezi wa Rajab. Wa yustahabbu al-iktharu min as-siyami fiha, na imefanywa kuwa ni mustahabu kukithirisha kufunga katika miezi hiyo niliyoitaja, Dhulqaada wa Dhulhijja wal Muharram wa Rajab. Imefanywa kuwa ni mustahabu, ni jambo linalopendeza kukithirisha kufunga katika miezi hiyo. Fa an rajuli min Bahila, kutokana na bwana mmoja ambaye alikuwa anaishi katika mji wa Bahila, annahu ata nabiyya sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba bwana huyu siku moja alimuendea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqal, akasema, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, ana rajulu alladhi ji'tuka amal awwal, mimi ndio yule bwana nilikuijia mule mwaka wa kwanza. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtazama akasema, fama ghayyarak waqad kunta husnul hay'a, nini kilichokubadilisha bwana, na ile hali wewe ulikuwa una personality nzuri, una haia nzuri, mbona umechoka sana? Qala, yule bwana akasema, ma akaltu ta'aman illa bilaili mundhu faraktuka, mimi sijawahi kula chakula isipokuwa usiku tangu nilipoachana na wewe. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, lima adhabta nafsak, kwa nini umeiadhibu nafsi yako kiasi hicho? Thumma qala, kisha Mtume akasema kumwambia yule bwana, sum shahra sabri, funga mwezi wa subra, mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa yauman min kulli shahrin, na funga siku moja katika kila mwezi. Alipoambiwa hivyo yule bwana, qala, akasema, zidni fa inna bi quwwa, ya Rasulullah, nakuomba uniongezee, hakika mimi nina nguvu ya kufanya zaidi ya hivyo. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, sum yaumain, ikiwa una nguvu ya kufanya zaidi ya hivyo basi funga siku mbili. Qala, yule bwana akasema, ya Rasulullah zidni, e Mtume wa Allah, nakuomba uniongezee, mimi nina nguvu ya kufanya zaidi ya hivyo. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, sum minal hurumi watruku, funga sehemu ya miezi mitukufu na uache. Sum minal hurumi watruku, funga sehemu ya miezi mitukufu na uache. Sum minal hurumi watruku, funga sehemu ya miezi mitukufu na uache. Waqala bi asabi'ihi thalatha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema akiashiria kwa vidole vyake vitatu. Fadhammaha, akavikunja. Thumma arsalaha, kisha akavikunjua, akikusudia ai ashara ilaihi bisiyami thalathati ayami wa fitri thalathatin ukhra, Akikusudia kwamba afunge masiku matatu na afungue masiku matatu mengine katika miezi hiyo mitukufu. Rawahu Ahmad wa Abu Daud. Hadithi hii ameipokea Imamu Ahmad na Abu Daud wa Ibn Maja na Ibn Maja wal Baihaqi na Imamu Baihaqi bisanadin jayyid, kwa mategemezi yaliokuwa mazuri. Wasiyamu Rajab, na kufunga mwezi wa Rajab, laisa lahu fadlun zaidun ala ghairihi min ash-shuhur, hakuna ubora wenye kuzidi kuliko ile miezi mengine. Asije mtu akafunga Rajab akidhani kwamba basi kuna fadhila za nyongeza kulikoni ile miezi mingine, illa annahu min al-ashhuri al-hurumi, isipokuwa mwezi wa Rajabu ni katika miezi ile mitukufu. Hivyo basi ukifanya ibada katika miezi mitukufu basi utaandikiwa thawabu, lakini mtu asije kadhani labda kuna fadhila ya nyongeza ambayo imezungumzwa kwa dalili maalum. Hapana, hakuna kitu kama hicho, isipokuwa wewe utakuwa umefunga swaumu katika miezi mitukufu. Walam yarid fi sunnati sahiha, na hakujaja katika sunna sahihi, anna lisiyami fadilatun bikhususihi, ya kwamba hizo funga za mwezi wa Rajabu kuna fadhila maalumu ilokuja kuelezwa. Wa anna ma jaa fi dhalika, na kwamba yote yaliyokuja katika kuelezea ubora wa funga ya mwezi wa Rajabu, mimma la yantahidhu lilihtijaji bihi, ni miongoni mwa zile dalili ambazo haifai kusimamishia hoja au hazitoshi kusimamishia hoja. Qala Ibn Hajar, amesema mwanawachuoni Ibn Hajar rahimahullah, lam yarid fi fadlihi wala fi siyamihi wala fi siyami shay'un minhu muayyan, hakujaja katika kuzungumzia ubora wake wala dalili inayoonyesha kufunga katika mwezi huo wala katika habari za siyamu chochote kinachotokana na mwezi huo ambacho kikawa ni kitu maalum, hakujaja. Wala fi qiyami sawmi yawmai al-ithnain wala fi qiyami lailati makhsusatin minhu, wala hakujaja dalili yoyote inayozungumzia kuhusisha usiku wa mwezi wa Rajabu kwa kufanya ibada, isipokuwa utakapotaka kufanya qiyamu laili katika mwezi wa Rajabu, basi fanya kama vile imekuwa ni ada yako wewe kufanya katika masiku mengine. Hakujaja hadithun sahihu yasluhu lilhujja, hadithi sahihi ambayo inatosha kusimamishia hoja. Tutazame saumu yauma al-ithnaini wal khamis, funga ya siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. An Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, kutokana na Abu Huraira Allah subhanahu wa ta'ala amuiradhi, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana aktharu ma yasumu al-ithnain wal khamis, sana alikuwa akifunga siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Faqila lahu, akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini unafunga siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis? Kwa nini unakithirisha kufunga siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis? Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innal a'mala tu'radhu kulla ithnaini wa khamis, hakika matendo hudhihirishwa kila siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Fayaghfiru Allahu likulli muslimi, basi Allah subhanahu wa ta'ala humsamehe kila Muislam, au likulli mu'min, au kila mu'min, illa almutajahirin, isipokuwa wale waliowekeana pazia wakawa hawasemeshani. Fayaqulu akhiruhuma, basi Mwenyezi Mungu husema hawa wacheleweshwe mpaka watakapopatana. Na hapa tunaona umuhimu wa kupatana na ndugu yako Muislamu na madhara ya kuto kumsemesha ndugu yako Muislamu. Lakini illa ya hadithi, Mtume alipoulizwa kwa nini unakithirisha kufunga siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi, akasema illa ni kwa sababu siku hiyo matendo ya waja hudhihirishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah humsamehe kila Muislamu au kila mu'min. Hadithi hii rawahu Ahmadu bisanadin sahih, ameipokea Imamu Ahmad kwa mategemezi yaliyokuwa sahihi.
Wa fi sahihi Muslim, na imekuja katika sahihi Muslim, annahu sallallahu alayhi wasallam suila an saumi yaumi al-ithnain, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa kunako sababu ya kufunga siku ya Jumatatu. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, dhaka yaumu ulitu fihi, hiyo ndio siku ambayo nilizaliwa ndani yake. Wa unzila alayya fihi, na nikatelemshiwa wahi ndani ya siku hiyo, ai nazala alwahyu alayya fihi. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kukithirisha kufunga siku ya Jumatatu. Siyamu thalathati ayami min kulli shahari, tutazame kufunga masiku matatu katika kila mwezi. Qala Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu, amesema Abu Dharr al-Ghifari, Allah muiradh, amarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an nasuma min ash-shahri thalathati ayyam, alituamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam tufunge katika mwezi siku tatu. Na hizi siku tatu ayyamul bidh ni yale masiku meupe, akikusudia 13 mwezi 13, wa 14 na mwezi 14, wa 15 na mwezi 15. Wakala, na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiya kasaumi dahri, kufunga huko ni kama vile mtu amefunga mwaka mzima. Yani ukifunga mwezi 15 na mwezi 14 na mwezi 15 ni kama vile umefunga mwaka mzima. Rawahu an-Nasai wa sahahahu Ibn Hibban. Hadithi hii ameirawi al-Imamu an-Nasai na akaisahihisha Ibn Hibban. Wajaa anhu sallallahu alayhi wasallam, na imekuja pia kutoka kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu kana yasumu min ash-shahri, ya kuwa yeye alikuwa akifunga katika mwezi as-sabtu wal ahadu wal ithnaini, siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili na siku ya Jumatatu. Wa min ash-shahri al-akhar, na mwezi mwingine athulatha wal arba'a wal khamis, akawa anafunga siku ya Jumanne na Jumatano na Alhamis. Wa annahu kana yasumu min gharrati kulli hilal, na kuwa yeye alikuwa anafunga mwanzo wa kila mwezi unapoandama anafunga thalathatu ayami, masiku matatu. Wa annahu kana yasumu alkhamis min awwal shahr, na kwamba yeye alikuwa anafunga siku ya Alhamisi mwanzo wa mwezi. Wal ithnaini alladhi yalihi, na siku ya Jumatatu inayofuata. Wal ithnaini alladhi yalihi, na Jumatatu nyingine inayofuata. Lakini pia tutazame siyamu yaumi wa fitri yaumi, siyamu yaumun wa fitru yaumun, kufunga siku moja na kufungua siku moja. An Abi Salama ibn Abdurrahman, kutoka kwa Abi Salama ibn Abdurrahman, an Abdullah ibn Amru, kutoka kwa Abdullah ibn Amru, qal, amesema qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliniambia mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakad ukhbirtu annaka taqumu al-layla wa tasumu an-nahar, nimeelezwa kwamba wewe unasimama usiku na unafunga mchana. Qala, amesema, qultu, nikamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, naam, ewe Mtume wa Allah, ni kweli mimi ninasimama usiku na ninafunga mchana. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kumwambia sahaba huyu, fasum waftir, funga na ufungue, wasalli wanim, na uswali na ulale, fa inna lijasadika alaika haqqan, hakika mwili wako una haki juu yako, lazima upumzishe. Wa inna lizaujika alaika haqqan, na hakika mkeo ana haki juu yako, lazima utekeleze haki zake. Wa inna lizaurika alaika haqqan, na hakika wale wanaokuja kukutembelea nao pia wana haki juu yako, lazima ukae nao useme nao. Wa inna bihasbika an tasuma min kulli shahri thalathati ayyam, na hakika inakutosha wewe kufunga kila mwezi masiku matatu. Qala, huyu sahaba akasema, fashaddadtu, nikaomba kuongezewa. Fashaddada alaya, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaniongezea, yani nikaomba nifanyiwe ugumu, Mtume akanifanyia ugumu. Akasema, qala, anasema faqultu, nikamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, inni ajidu quwwatan, hakika mimi Ninajikuta nina nguvu ya kufanya zaidi ya hivyo. Qala, Mtume akasema, fasum min kulli jum'ati thalathati ayami, basi funga kila wiki masiku matatu. Qala, sahaba anasema, fashaddadtu, nikaomba kuongezewa. Fashaddada alaya, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaniongezea. Yani nikajifanyia uzito mimi mwenyewe kwa kuomba kuongezewa. Fashaddada alaya, Mtume akaniongezea. Fakultu ya Rasulallah inni ajidu quwwa, nikamwambia ewe Mtume wa Allah, mimi najikuta nina nguvu ya kufanya zaidi ya hivyo. Mtume akamwambia sum sauma nabiyullahi Daud, basi funga funga aliyokuwa akifunga Mtume wa Mwenyezi Mungu Daud, wala tazid alaihi, wala usizidishe juu ya hivyo. Nikamwambia ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, wama kana siyamu Daudi alayhi salatu wasalam, ilikuwaje funga ya Nabiyullahi Daud? Qala, Mtume akasema, kana yasumu yauman wa yaftiru yauman, alikuwa anafunga siku moja na anafungua siku moja. Rawahu Ahmad wa ghairuhu. Hadithi hii ameirawi al-Imamu Ahmad na wengine. Waruwiya aidan, na imepokelewa pia an Abdullah ibn Amru, kutoka kwa Abdullah ibn Amru qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, ahabbu siyami ila Allah, funga ipendezayo mno mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siyamu Daud, ni funga ya Nabiyullahi Daud. Wa ahabbu salati ila Allah salatu Daud, na swala ipendezayo mno mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni swala ya Nabiyullahi Daud. Kana yanamu nisfahu, alikuwa analala nusu ya usiku, wa yaqumu thuluthahu, na akisimama theluthi ya usiku, wa yanamu sudusahu, na akilala sedusi yake, yani sedusi ya usiku. Wa kana yasumu yauman, na alikuwa akifunga siku moja, wa yaftiru yauman, na akifungua siku moja. Hii ndiyo funga ipendezayo mno mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mtazamaji, kabla sijaondoka hapa studio, tukumbushane kidogo. Leo tumezungumzia kukithirisha kufunga ndani ya mwezi wa Shaabani, na kwa hadithi ya Aisha inatueleza kwamba Mtume hajawahi kufunga mwezi mkamilifu, yani mwezi kamili, isipokuwa mwezi wa Ramadhan, lakini hajawahi kumuona anakithirisha mno kufunga kama alivyokuwa akikithirisha kufunga ndani ya mwezi wa Shaabani. Hivyo na sisi tukithirishe sana kufunga mwezi huu wa Shaabani, lakini tusifunge mwezi kamili, ila tukithirishe mno. Na ndio maana kuna rai za wanawazuoni walikuwa wakifunga 15, siku 15 za Shaabani, kuifanyia kazi hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kingine ambacho tunachojifundisha, Mtume alikuwa anakithirisha mno kufunga mwezi huu wa Shaabani kwa sababu ni mwezi ambao watu wengi wameghafilika nao, na ndio mwezi ambao zinanyanyuliwa amali za waja kupelekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi ni vizuri zinyanyuliwe amali zako kupelekwa kwa Allah ukiwa umefunga. Lakini pia tumezungumzia ubora wa kufunga katika miezi mitukufu kama vile Dhulqaada mwezi wa mfungo pili, Dhulhijja mwezi wa mfungo tatu, Muharram mwezi wa mfungo nne na mwezi wa Rajab. Isipokuwa ukifunga mwezi wa Rajabu usihusishe kusudia kufunga katika zile siku ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza kufunga. Lakini pia tumejifundisha katika darasa yetu ya leo kufunga siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi, kwamba Mtume alikuwa anapenda sana kufunga siku hizo, na alipoulizwa akasema ndio siku ambayo zinadhihirishwa amali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, humsamehe kila Muislamu au kila mu'min. Lakini pia tumejifundisha kufunga siku moja na kufungua siku moja ya kuwa ni miongoni mwa swaumu zinazopendeza mno mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo swaumu aliyokuwa akifanya Nabiullahi Daudi alayhi salam. Darasa inayofuata tutazungumzia jawazu fitri saimi almutatawwi, kujuzu kufungua mfungaji aliyefunga funga ya sunna, kujuzu kufungua mfungaji aliyefunga funga za sunna. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haya tunayojifundisha atujalie taufiki, kwani yeye ndiyo waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Darsa la Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
Darasa la Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
Jina langu Ramadhan, ziara yangu neema, Afya